Tayari Simba jana wameweza kuweza kutangazwa mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu wa 19-20. Hao ndo machampioni mara ya tatu mfululizo. Kombe lao hilo linaenda pale Kariakoo na Msimbazi jumla jumla, ambalo sasa watakuwa wanakaa nalo na kuweza kulitazama ama litakaa kwenye kabati na kuongeza idadi ya makombe ambayo wanayo Simba Sports Club. Sasa achana na ubingwa ambao Simba tayari wamekwisha kuweza kutangaza siku jana, manake inaashiria sasa ligi inaelekea ukingoni ama ligi inaenda kuweza kumalizika. Klabu ya soka ya Yanga ambayo imepanga kuweza kuwaacha baadhi ya nyota wao ambao wametajwa wachezaji 9 kwenye idadi ya wale nyota ambao wataachwa. Manake idadi ya nyota hao ni wale ambao pengine wameonekana wazi kabisa kukosa msaada ama kutokuwa na msaada kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, jiunge na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari tuko pamoja na ulishakata tiketi, unaendelea kuweza kufanikiwa kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali za kimichezo. Twitter na Instagram yangu unaweza kunifuata mimi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, yani Eva Kiswahili inakuwa ni Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Tuzitazame taarifa zilizopo moja kwa moja bila kupoteza muda, kwa sababu muda hautoshi, na kuna vitu vingi sana pia vya kuendelea kuweza kuvifanya kupitia hapa. Na taarifa ambayo ninayo ni kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wametajwa kuweza kutemwa na Yanga rasmi dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Maanake ni kwamba hawa watafyekelewa mbali na huenda wasiendelee kuweza kuwepo katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Takriban wachezaji 9 ambao ni wazawa watapunguzwa katika kikosi cha Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili ili kuweza kupisha ujio wa nyota wengine wapya ambao Yanga watawasajili ama wale ambao watasajiliwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambayo pia ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, Mhandisi Hersi Saidi, ambaye anasema kuwa uamuzi huo umetokana na mapendekezo ya benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha Luc Eymael, ndiye ambaye ametoa mapendekezo kuhusiana na hilo ama kuhusiana na nyota hao kuweza kuachwa katika kikosi cha Yanga. Namnukuu, anasema kuna wachezaji kama 9 wazawa tunaweza kuachana nao, na hawa ni wale ambao baadhi yao mikataba yao itakuwa inamalizika, hivyo hawataongezewa ama hatutoongezea, na wengine baadhi tutaangalia kama tutawatoa kwa mkopo au tutaachana nao vipi, yani kwa jinsi ambavyo tunaweza kuweza kuachana na wachezaji hao. Kimsingi katika msimu ujao benchi la ufundi limependekeza kikosi kiwe na wachezaji 26 ili kuweza kutoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji wa kikosi cha vijana kucheza upande wa timu ya wakubwa. Maanake ni kwamba kuweza kupandisha baadhi ya vijana kutoka katika Yanga B nafikiri, ili kuweza kuwakuza kama ambavyo ilifanyika kwa Paul Godfrey Boxer. Nafikiri ni moja kati ya wachezaji ambao ni zao la Yanga kabisa, kutokea Yanga B, lakini pia yuko Rafael Daudi, ni moja kati ya watu ambao walipandishwa kutoka Yanga B. Namzungumzia Rafael Daudi Loti, ambaye sasa hivi anapatapata namba ama ameanza kuweza kupangwa katika kikosi cha kwanza chini ya kocha Luc Eymael, hayupo huyo. Na pia Hersi katika ujumbe wake huo, ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili Yanga, na pia ni mtu ambaye anahusika zaidi katika mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ikiwemo kubadilisha Yanga kutoka katika mfumo waliopo hivi sasa na kuelekea katika mfumo mpya wa kisasa. Hersi Saidi anasema kwamba kwa kipaumbele cha benchi la ufundi ni kuweza kuimarisha idara ya ushambuliaji ili kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao timu inaweza kufunga mabao mengi zaidi. Namnukuu hapa, changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitukabili msimu huu ipo kwenye ufungaji, hivyo kwa kiasi kikubwa usajili unalenga kuweza kuimarisha upande wa ushambuliaji, lakini pia wachezaji wachache wa nafasi nyingine. Ameweza kunukuliwa hivyo Hersi Saidi kuhusiana na suala hilo ama kuhusiana na jambo ambalo linaendelea. Na pia anasema Hersi kwa jinsi ambavyo aliendelea kuweza kuzungumza, anasema kiongozi huyo ambaye amefichua kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wako mbioni kuweza kujiunga na timu hiyo.
Ni pamoja na beki wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye walikuwa katika mazungumzo awali. Mazungumzo yalionekana kukwama baada ya Mwamnyeto kudemandi milioni 100, halafu huku Yanga walikuwa wakitoa ofa ya shilingi milioni 60. Kwa hiyo mazungumzo yalikuwa yakiendelea. Mwamnyeto anataka milioni 100, lakini Yanga kibindoni wao walikuwa na milioni 60 ambazo walikuwa wakijaribu kuweza kumshawishi Bakari Nondo Mwamnyeto. Na taarifa zilizopo ni kwamba zinataja au zinazungumzwa kwamba tayari wameshakwisha kuweza kumalizana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Na mnukuu anasema kwamba tumeshamalizana na Coastal Union juu ya mahitaji yao na wametupa ruhusa ya kufanya mazungumzo na mchezaji wao kama utaratibu ulivyo. Kwa sasa tunamngojea meneja wake ambaye yuko nje ya nchi. Amenukuliwa Hersi Saidi na gazeti la michezo la Mwanaspoti kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa na ujio wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini wakati huo Engineer Hersi Saidi anasema kuwa wataalamu kutoka ligi kuu ya nchini Hispania na klabu ya Sevilla tayari wameshaanza mchakato wa kuweza kuongoza Yanga kuelekea katika mabadiliko ya kimfumo ama kuweza kuitoa timu hiyo ilipo na kuelekea katika mfumo wa kisasa. Anasema kwamba tayari wameanza hatua ya kwanza ambayo ni ukusanyaji wa data ili waweze kuweza kupata taarifa muhimu zitakazoweza kuwasaidia katika swala hili la mabadiliko. Mwisho wa kumnukuu Hersi Saidi. Aliweza kuweza kufanya mazungumzo ama kwa mujibu wa gazeti la michezo la Mwanaspoti hapa nyumbani nchini Tanzania, ambalo liliweza kuweza kumnukuu ama kuweza kufanya naye mazungumzo ya wazi kabisa. Kwa hiyo iko hivyo kwamba nyota 9 wanaotajwa kuweza kuachwa na kikosi cha Yanga, utaratibu ambao utatumika ni kwamba wataangalia ni kina nani ambao wanaendelea nao, lakini pia ni kina nani ambao watawaacha ama wataachwa kwa ajili ya kutafuta maisha mengine sehemu nyingine. Lakini pia wapo baadhi ya watu ambao watatolewa kwa mkopo kwa mujibu wa taarifa ambavyo inaeleza. Na kutolewa kwa mkopo, unafahamu si kwamba mchezaji hana kiwango, lakini wakati mwingine anatokana pengine kwenye kikosi kunakuwa na aina ya wachezaji ambaye wanafanana uchezaji ama nafasi moja, lakini unakuta kuna wachezaji zaidi ya wawili, hivyo moja au wawili unakuta kwenye kupata nafasi ni changamoto. Hivyo kwenye kwenda kwa mkopo huenda timu ambazo wataenda wakawa na uhakika wa kuweza kucheza kila mwisho wa juma ama kila ambako ligi inakuwa inaendelea. Ndicho ambacho wanataka kuweza kukifanya Yanga kwa ajili ya kuboresha kikosi chao, na matarajio yao makubwa msimu ujao ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambao wameukosa misimu mitatu mfululizo, na Simba wamefanikiwa kuweza kutoa ubingwa mara zote hizo ambazo Yanga wameshindwa. Maanake ni kwamba huenda kila ambacho Simba walikisema kwamba wanataka kuchukua back to back mara 10, yani ubingwa kila msimu mpaka wachukue mara 10 ndo wataachia timu nyingine kuweza kufanya hivyo, na hili linawezekana kwa upande wa Simba kwa jinsi ambavyo sasa hivi wameweza kuweza kujiimarisha zaidi, wamekuwa kwenye wakati mzuri, lakini pia wana kikosi kizuri, mambo yao sasa hivi yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kama watakuwa na consistency hii huenda mambo ya ubingwa mara 10 mfululizo yakaweza kutimia, na pengine ndicho ambacho kinawaangusha Yanga kwamba aina ya kikosi walichonacho ukilinganisha kikosi cha Simba pamoja na kikosi cha Yanga, lakini pia ukilinganisha kwenye misimu mitatu hii iliyopita, Simba imeendelea kubakia na wachezaji wake wale wale, yani walio wengi wanaounda kikosi cha kwanza ni wachezaji ambao wamecheza kwa pamoja ndani ya misimu hii yote mitatu. Kwa hiyo inawezekana pia ni sababu ya wao kuendelea kuweza kuwa bora, lakini kuendelea kuweza kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na ndio kitu ambacho Yanga wanataka kuweza kukitengeneza. Ndio maana kocha Luc Eymael amekuwa akinukuliwa na kusema kwamba Hato fanya makosa ambayo yalishawahi kuweza kufanywa siku za nyuma, kwa maana ya kuweza kusajili wachezaji wengi ambao hawatakuwa na msaada. Anachokiangalia ni kusajili wachezaji ambao anafikiri kwamba watakuja kuweza kusaidia timu, lakini wale ambao wapo tayari wameshakuweza kudominate, kwa maana tayari wameshaingia kwenye mfumo vizuri, wanaelewana, wataendelea kuweza kusalia kikosini na kuweza kuona utaratibu utakavyokuwa kwa ajili ya kuweza kuwaongezea mikataba mipya ya kuendelea kubakia kwenye timu ya Yanga. Kwa haraka sana nipitie baadhi ya maoni yako ambayo umeweza kuweza kuyaacha kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Kwa haraka sana, asante kwa Jeremia Fweda. Asante sana kwa maoni yako, nimeweza kuweza kuyaona, lakini asante kwa Joseph Moto anasema kwamba niko Lusaka na wafuatilia Voice Kitaa TV. Nakwambia asante sana Joseph Moto kutokea pande za Lusaka pale nchini Zambia. Lakini asante kwa Michael Mwaijande, bila shaka huko Mbeya. Lakini pia asante kwa Shabani Mtunguja kwa maoni yako. Anasema kwamba hakuna kubembeleza kwenye kazi, mchezaji akileta ujinga fekelea mbali. Maoni yao hayo baadhi ya wadau ambao wameweza kuweza kuyaandika, na wewe una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, na mimi nitapitia kama ambavyo nimefanya kwa baadhi ya wale ambao nimeweza kuweza kuyasoma maoni yao. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali. Asante sana kwa muda wako, hata kama ni sekunde 20 ambazo umezitumia kuweza kuifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Twitter na Instagram yangu unaweza kunifuata, mimi natumia jina moja tu kote la Realboy Eva, andika hivi REALBOY EVA Eva ya Kiswahili.
Wape salamu.